Juu yako na amani.
Vipi mwenzako yuko wapi?
Yupo ndani na mfalme.
Vipi, nataka kumuona Baya.
Haiwezekani mpaka ruhusa ya mfalme au malkia.
Jamani Zungu, alafu uko mzuri. Natamani Mungu anajalia mwanaume kama wewe.
Kweli?
Sasa uniangalie basi.
Na ingia na ingia.
Niangalie. Sasa niingie.
Umeingia jengeaje hapa dada? Sababu mfalme haruhusu mtu yoyote kuingia hapa.
Usijali kaka, mimi niko kwa ajili yako.
Aya, niambie mazuri huko nje kwa semaje?
Kuko vizuri, ila kaka nilikuwa naomba nikutoroshe hapa.
Unitoroshe vipi? Na kwanza utaanzaje dadangu? Na mfalme akijua, si utafanya sote tunyongwe wewe.
Usijali kwa hilo, sababu mimi sifurahi wewe kuwa hapa.
Dada, haina haja ya kunitorosha. Usijali, ipo siku tu nitatoka hapa.
Subiri nakuja.
Kwani enda tayari?
Usijali mpenzi, leo niko na wewe.
Kweli?
Eh, kweli.
Afu nilikuwa nataka kukwambia kitu.
Narudi uje uniambie hicho kitu, sawa?
Sawa.
Hodi. Hodi.
Nani usiku huu?
Mimi Masika.
Amani iwe juu yako.
Na juu yako na amani.
Aha, mbona kwangu usiku huu tena?
Nilikuwa naomba msaada wako.
Msaada gani Masika?
Najua unajua kuwa Baya amefungiwa. Kwa hiyo nilikuwa naomba tukamtoroshe pale gerezani.
Tamtorosha vipi? Nafahamu fika pale mlangoni kuna maskari.
Kuhusu maskari wewe usijali kuhusu hilo. Najua kuwa kwanza unampenda mapenzi, nitahakikisha kuwa wampata.
Una uhakika?
Ndio.
Ah, twende.
Sasa sikia, mimi naenda mzubaisha yule Zungu. Ukituona tumeondoka, wewe utaingia ndani umtoe Baya, sawa? Sasa nimerudi. Ulikuwa umeniambia utakuniambia kitu. Niambie sasa mpenzi.
Na haya.
Ah, basi niambie nawe. Basi twende vile ukaniambie basi.
Naogopa. Wapi?
Kule.
Naogopa.
Twende nawe bwana.
Kweli?
Twende nawe.
Naogopa.
Twende bwana.
Naenda tu.
Twende lakini nawe.
Lakini sijui kanirefu, lakini wewe mama anipenda.
Ah, mbona sasa nifanye hivyo? Mimi siwezi bwana, twende.
Kweli?
We, amka twende. Amka twende.
We, na tukionekana.
Amka twende. Amka twende.
Sasa mpenzi, mimi narudi. Usiku mwema, sawa?
Mimi si mpenzi. Naitwa Zungu.
Ah, bwana mpenzi, kwa heri, sawa?
Nakwambia naitwa Zungu si mpenzi.
Haya, sawa. Haya, kwa heri, sawa?
Sawa, kwa hiyo. Hey, ameenda wapi? Aya, aya, aya. Ah, kwisha. Kwisha. Nimeisha. Nimeisha. Masika ni mzuri, Masika. Hey. Hey, ameenda wapi? Masika naye chombo. Hey. Ah, ameenda wapi? Mimi kesho nanyongwa mimi. Ai, nimeisha.
Shangazi. Shangazi.
Naam.
Kidogo.
Amani iwe juu yenu.
Na juu yako na amani.
Na juu yako na amani.
Mwanangu, nimesikia umefungwa. Nikataka kuja nikakatazwa na mfalme. Imekuwaje uko hapa?
Usijali shangazi, nimetoroka.
Mungu wangu, jamani. Si ni mfalme akijua wewe utanyongwa.
Sasa nitafanya nini shangazi jamani?
Amani iwe juu yenu.
Na juu yako na amani.
Unajua yako na amani.
Sasa shangazi, sifurahii hali inavyoendelea. Sasa hawa wanakijiji wataendelea kunyanyaswa mpaka lini? Ama tufanye nini shangazi? Najaribu kuwatetea wanakijiji, lakini ni vile sina uwezo tu mimi.
Na wazo mwanangu,
Wazo gani shangazi?
nilikuwa ninaomba kama ilikuwa itawezekana, na kwa usalama wako, nenda mpaka pale utaona ule msitu, tafute simba upigane naye mpaka umshinde. Endapo utafanikiwa kumleta akiwa mzima, basi na uhakika mfalme Mzee Nyundo atakuogopa na uhakika atakuheshimu, na hapo ndipo atakubali kuwa chini yako, sababu sio rahisi mtu kutekeleza kitendo kama kile,
Shangazi, umenipa wakati mgumu sana. Hiyo ni kitu ambayo haiwezekani. Hivi ukiniangalia huu mwili wangu nilivyokonda na nguvu za kupigana na simba mimi?
lakini ungeenda kwa sababu ya usalama wako. Kumbuka umetoroka gerezani na hukumu yake ujue ni kunyongwa, lakini kabla hujaondoka, pili ninakuja. Hiyo ni dawa itakusaidia kule uendako. Kwa heri ya kuonana.
Kaka, sisi tunaona tukikuachia hapa si wafika.
Sawa dada, acha mimi niombe Mungu.
Sawa kaka, usijali, pia sisi tutakuombea.
Nakupenda sana mfalme, wewe ndo mahabuba wangu. Natamani ningekuwa na mbinu ya kumuua mume wangu mfalme Mzee Nyundo, ili nikuteue wewe kuwa mfalme wa hiki kijiji.
Malkia, mimi nilikuwa na wazo. Unaonaje ukampikia chakula anachokipenda, halafu ukamwekea sumu?
Kwa upande wangu, mi sioni hilo wazo lako likiwa sawa. Mi nina wazo lingine.
Ni wazo gani Malkia?
Mi najua mume wangu ananipenda sana, anaweza kufanya kitu chochote ili mradi mi niridhike. Sasa basi, mi nitajifanya namtaka sungura, alafu nimtume katika msitu wa Arabuko, na najua hakuna mtu mwenye aliingia katika msitu ule na akatoka salama.
Wazo lako ni zuri sana. Wewe fanya hivyo.